Bwana Yesu atukuzwe. Ni asubuhi nzuri, tunashukuru, tunamshukuru Yesu amekuwa mwaminifu, amekuwa mlinzi katika maisha yetu. Nataka tuweze tukumshukuru Mungu mahali huko, mwambie tu Mungu ni asante kwa ajili ametulinda, ametupigania. Asubuhi leo tunasoma maandiko matakatifu, kitabu cha Zaburi 121 inasema, nitainua macho yangu nitazame juu milimani, kwa kuwa msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usongezwe, asinzii akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako hataacha mguu wako wa kiume ama hataacha mguu wako usongezwe. Sita ikasema ya kwamba jua alitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na maadui zako zote. Bwana Yesu aweze atukuzwe. Ya kwamba maandiko inasema ya kwamba Bwana Yesu ndiyo mchungaji wetu. Bwana ndiyo mchungaji wetu. Nitainua macho yangu nitazame juu milimani, kwa kuwa msaada wetu watoka kwa Bwana. Wewe msaada wako ni kwa wanadamu. Ni wewe umekuwa ukitegemea wanadamu, wamekuaibisha. Asubuhi nataka nikwambie kwamba inua macho yako tazama juu mbinguni. Unachokihitaji ni Yesu ako na jawabu ya maisha yako. Ni Yesu ako na jibu yako. Mwanadamu hana jibu lako. Mwanadamu hana lolote. Yesu ndiye anatufanyia msaada wetu. Msaada wetu kutoka kwake Bwana Yesu aliyeziumba mbingu nazo nchi. We angalia kwa Yesu, kila kitu angalia kwa Yesu, tegemea Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba amtegemea mwanadamu amelaaniwa. Wacha tumtegemee asubuhi ya leo. Kama ni mgonjwa, mtegemee Yesu. Ukihitaji chochote mtegemee Yesu. Watu wamekuacha, mtegemee Yesu. Hauna pesa, mtegemee Yesu. Kwa kila kitu mtegemee Yesu. Maana Yesu ndio mlinzi wetu, Yesu ndio Mungu wetu, Yesu ndio baba wetu. Maandiko yanasema kwamba wanayemtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele daima. Tumtegemee Mungu wetu ni Yesu. Hata acha jua kulikupiga usiku, hata acha yeye asinzii, hata acha mguu wako kusongezwa, hata acha hata mikono yako ya kwamba iweze kusongezwa na maadui wako. Ukimtegemea Yesu, wewe ni mlima Sayuni. Yesu ni mwamba, Yesu ni kila kitu. Wacha tuombe mpendwa. Kwa jina lako Yesu, nakamidi mama huyu mikononi mwako Yesu. Nakamidi mzee huyu mikononi mwako Bwana. Nakamidi kijana huyu mikononi mwako Bwana Yesu. Anakutegemea kwa kila jambo Bwana Yesu. Ametegemea wanadamu, ameaibika. Ametegemea wanadamu, wamekaa vikao kumwongea. Bwana Yesu, mtetee asubuhi ya leo. Mtetee kwa kila jambo Bwana Yesu. Mtetee kazini, mtetee kwa ndoa Bwana Yesu. Mtetee ukamponye Bwana Yesu. Wakati wachawi wanakaa vikao juu yake, Bwana Yesu ukamtetee. Wakati wanapomkataa, wanapompiga vita, Yesu ukamtetee. Wakati anapopitia magumu Bwana Yesu, Yesu ukamtetee. Bwana Yesu akishika pesa ifanye kazi, Yesu mtetee asubuhi ya leo. Magonjwa yameinuka Bwana Yesu, Yesu mtetee. Bwana Yesu mtetee kila jambo. Bwana ingia katika maisha yake mfalme. Yesu wewe ndio msaada wake Bwana. Msaada wake kutoka kwa Bwana Yesu uliyeziumba mbingu nazo nchi Bwana Yesu. Hakuna Mungu mwingine Bwana Yesu. Yesu mtetee na Yesu ukampigania asubuhi ya leo. Anapoenda kazini mtetee Bwana Yesu. Anapotafuta kazi Yesu mtetee Bwana Yesu. Bwana anapopitia hali ya magonjwa Yesu mponye Bwana Yesu. Bwana Yesu anapofika mwisho kutana naye Bwana Yesu. Yesu mpiganie, Yesu mtetee. Kwa kuwa Yesu ndio msaada yake. Hakuna Mungu mwingine kama Bwana Yesu. Na hakutawahi Mungu kama Bwana Yesu. Leta amani, leta ushindi Bwana Yesu. Bwana badilisha mabaya kwa maana ushindi mfalme. Yesu ukampiganie Bwana, ukamwinue Bwana Yesu. Kuna yule amehitaji visa, hajapata visa Bwana Yesu, naomba ukampe visa zake Bwana Yesu, naomba ukamtetee kwa hizo maofisi Bwana Yesu. Kuna yule ambaye anahitaji promotion ya mshahara Bwana Yesu, mtetee. Hakuna mwingine kama wewe, ndio msaada wake Bwana Yesu. Kuna yule anatamani kuja Kenya, kuna yule ambaye anatamani kwenda Marekani, kila maeneo Bwana, nchi Bwana Yesu ukamtetee Bwana Yesu, kwa sababu ya familia yake mtetee Bwana Yesu. Kwa uponyaji, madaktari wameshindwa kuponya Bwana Yesu, Yesu ukamponye asubuhi ya leo. Yesu ukamtetee asubuhi ya leo na Kwake Bwana Yesu, wewe ndio nguvu zake, wewe ndio msaada wake Bwana Yesu. Usimwache Bwana Yesu, ameachwa peke yake Bwana Yesu, amekataliwa Bwana Yesu, amefika mwisho Bwana Yesu. Yesu mtetee asubuhi ya leo, na uwa kila majina, uwa kila uchawi, na uwa kila uganga, na uwa kila madawa na njia maadui Yesu na giza na utelezi Bwana Yesu. Pigana nao wanayopigana Bwana Yesu, teta nao antena Bwana Yesu. Yesu mletee msaidizi atakayemsaidia kwa maisha yake, mletee msaidizi Bwana atakayemsaidia kimaono, atakayemsaidia kihuduma, atakayemsaidia kifedha, atakayemsaidia kwa ndoa Bwana Yesu, mletee msaidizi Yesu, ukamwinue tena Bwana, mtenge na watu wabaya Bwana, tegua kila mitego Yesu. Maadui wamengoja kuanguka kwake, maadui wamengoja anguke, maadui wamengoja azame. Yesu usimwache azame. Iwenda ndoa inazama, kazi na afya yake na wai inazama. Yesu mwinue tena Bwana, kwa kuwa ndio msaada wake. Nimeua roho ya Freemason, nimeua roho ya Illuminati Bwana Yesu, nimeharibu kila mgao ibilisi na wachawi kwa jina lako Bwana Yesu. Pokea amani, mtu wa Mungu, pokea ushindi, pokea ulinzi, pokea jema wako, na Yesu akulinde, maana Yesu ndio msaada wako. Usiogope lolote, Yesu yuko upande wako. Maadui hata wakiinuka, Yesu awanyamazishe kuanzia sasa. Yesu awe adui wa maadui zako, awe mtesi wa watesi wako, apigane nao anayepigana nawe, atete nao anateta na wewe, na kuanzia sasa na Yesu awe adui wa maadui zako na wanyamazishe, na damu Yesu kufunike. Yesu kuwekea ulinzi. Pokea jema wako, pokea ombi lako, pokea jema wako, pokea ombi lako kwa jina la Yesu. Nimeomba kushukuru na Yesu, nimeamini umetenda. Kwa wote walio nchi za mbali, watetee Bwana. Jina lako Yesu nimeshukuru, hata Yesu nimeamini. Amani pamoja nanyi, mbarikiwe na Yesu alinde, wapiganie, watetee. Mnayesikia hii Injili, Yesu azidi kuwainua. Asante, furaha Yesu pamoja nanyi.